Msikilizaji, hii simulizi fupi inayoitwa Kazi za Ndani Omani zilivyohatarisha maisha yangu. Hii ni simulizi kutoka hapa Simulizi Club, na unaweza kuwasiliana na Simulizi Club kupitia nambari ya 0743 21 75 23. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kushare pia, ili wengine waweze kujifunza kupitia hii simulizi. Karibu. Omari aliongea kwa kiburi huku mikono yake akiwa anaipigapiga kwenye steering wa gari. Yaani Omari, kusaidiwa mpaka ulipwe basi nitakupa hela. Akaniambia shh. Mimi sitaki hela. Kama ni hela hata mimi nalipwa tena nyingi kuliko hizi zako. Nachokosa ni tendo tu. Asali yako ndo naitaka, nami nitakusaidia kama uko tayari. Mwenzako hapa nilipo nina hamu, tufanye chap japo mara moja tu nikusaidia shida zako. Kama uwezi, nipaki gari yangu nikapumzike. Jioni natakiwa nikawachukue watoto shule. Kwa hilo siwezi baba, asante sana. Nilimjibu Omari hivyo, nikafungua mlango na kushuka, naye akafunga wakake na kutoka. Zai, ukija kwangu unahitaji msaada wangu, uwe tayari kutoa, ndo uje. Kama umbinafsi ubaki na shida zako, kwa heri. Ukiwa tayari utanifuata. Hata sikumjibu, nilipiga hatua zangu na kurudi ndani, naye akaelekea zake kwenye geto lake. Kwa kweli furaha yote ya mshahara ilinitoka, moyo ulinisononeka, na mbaya zaidi simu haikuwa hata na bando wala password za wifi za nyumba ile. Sikuwa nazijua kabisa, ningefanyaje sasa? Lugha yenyewe mule ndani ilikuwa ni mtihani. Potelea pote. Fedha zangu nikazihifadhi chumbani kwangu na kuendelea na kazi. Sikuwa tayari kujidhalilisha na mali kisa tu msaada na uzuri zaidi. Mimi nilikuwa na usichana wangu, nilikuwa na miaka 22, nilijitunza usichana wangu kama zawadi kwa mume wangu toka sekondari. Shida zote za nyumbani nilikwepa vishawishi. Leo hii kirahisi rahisi tu mtu aje anile kiulaini kisa tu msaada. Aise, hapana. Nikapingana na mawazo hayo, maisha yakasonga. Mwezi wa pili ukakata, wa tatu pia. Lugha ikaanza kupanda. Vyakula nikawa najua kupika mwenyewe, ila bado sikuwahi kuwasiliana na nyumbani wala hata rafiki yangu aliyenikopesha zile hela zake. Na kila mara nilimfuata yule dereva kumwomba, jibu lake likawa ni lile lile, nimpe utamu naye ndo aweze kunisaidia. Nami sikuwa tayari kufanya hivyo. Miezi 6 baadaye akaongezeka binti mwingine aliyekuwa anaitwa Salma. Huyu alikuwa ni Mnyarwanda, alikuwa anakijua Kiswahili vizuri na alikuwa ni mrembo kwa kweli. Kuja kwake kulinipa faraja na kunijazia furaha pia, kukanipunguzia kazi. Alikuwa ni mchangamfu na mwongeaji sana, alikuwa akicheka kila dakika. Hakuwa mtu wa kunikwaza kwaza. Mnyarwanda yule, nilimuelewa. Kila kitu juu ya ugumu ni upatanisho tu. Katika kutuma hela na majaribu niliyoyapata kutoka kwa dereva Omari, mgogo yule. Hivi sungempa tu, kwani anaondoka nacho? Salma aliniambia hivyo huku akiangua kicheko. Kauli ile kwa kweli sikuipenda. Alipogundua nimechukia haraka sana akajirudi, akasema nakudanganya bwana dada, usichukie. Japo aliniambia vile, ila nilitambua kabisa hajatulia na tabia yake ilikuwa naificha, kwani muda mwingi alikuwa akiongea na wanaume kwenye call video, WhatsApp, kuchati kwa sana. Tukawa tukigombana mara kwa mara. Utegevu wa kazi pia ulikuwa upo mwingi sana. Tayari nilikuwa na milioni 3 akiba yangu, ambapo niliziweka chini kabisa ya begi langu. Mwezi mmoja ukakata, hatimaye Salma naye akalipwa mshahara wake. Nakumbuka siku hiyo tulipolipwa ilikuwa ni mida ya saa 6 hivi. Basi nikaingia ndani kuhifadhi hela. Nikazihifadhi hela zangu nikarudi jikoni. Nilishangaa mwenzangu kutokurudi, kumfuata ndani hayupo. Si ndio ikabidi nimpigie simu.
Akaniambia yupo kwa Omari. Mimi niendelee tu kupika vyakula, atakuja kupika mikate ya kumimina. Na kisha kuguna tu na kuendelea zangu na kazi. Kaka Zube, huwezi amini, mpaka nafika saa 9 ndipo Salma aliporudi tena. Hakuwa na hofu wala nini. Akaja tu akaniambia nimeuliziwa. Alinihoji nami nikatingisha kichwa kumwambia hajauliziwa, hivyo asiwe na wasiwasi. Ila nikamwambia wazi, yeye atanyosha nguo zote, hakuna kutegeana kazi hapa. Salma akaniambia kuna shida. Akaanza sasa kunihadithia kwamba mama yake yu mgonjwa sana, ana uvimbe, hivyo atakiwa operation tena ya haraka, naye ndiye anayetegemewa. Yeye ndiye anayetegemewa. Kwa kumpata dereva naye anahitaji ngono. Kuliko mpoteze mama yake, afadhali ampe tu ndo amsaidie. Aliongea kwa huzuni sana Salma mpaka kaanza kulia. Sasa mpaka nikajikuta namuonea huruma na kuanza kumbembeleza. Akanisikilizisha audio aliyokuwa ametumiwa na mama yake. Ni kweli mama yake alikuwa mgonjwa na alikuwa inahitajika hela ya haraka sana. Nikamwomba radhi na kumpa pole. Hilo nakumbuka likapita. Wazo tu likaja likanijia. Kwa kuwa Omari alidai kwamba ana ugwadu na utamu, kwa hiyo kashapata, kwa nini simpate tena? Nikamwomba radhi kwa mara nyingine, pengine anaweza kunisaidia. Basi nikaenda nikamfuata. Kwa kuwa umeniomba sana, basi kalete, ila mara moja tu, na ukihitaji tena ombi langu linarudi pale pale. Penzi lako nalihitaji, sawa? Nikamwambia sawa. Nilijibu kwa unyonge, nikageuka kwenda kuchukua hela. Kufika na kuhesabu, Kaka Zube, nilikuta milioni 3.5, milioni 2 hamna. Zimeenda wapi? Ndani tuko wawili. Ilibidi muite Salma. Nikamuuliza. Salma alinikana kusema kwamba hakuchukua zile pesa. Nikamwambia nani mwingine aibe na ndio tupo wawili. Baada ya kumbana sana nikimtishia kwenda kumshtaki kwa madamu, akakiri yeye ndo kachukua. Ametuma kwao zikamponye mama yake. Akasema nimsamehe. Kiukweli roho iliniuma. Nitamani nimtafune tafune mzima mzima, ila uwezo huo sikuwa nao. Na nilijikuta tu nikiishia kulia. Na nililia sana siku hiyo. Baada ya kutulia nikabeba hela zangu zote na kutoka nazo mpaka kwa dereva nikamkabidhi. Akaahidi kuniletea mrejesho akishatoka benki. Nikarudi zangu ndani. Siku hiyo sikuongea kabisa na Salma, nilimchukia. Tena nilimchukia haswa. Mpaka jioni inafika sikuletewa risiti wala aina yoyote ya karatasi. Asubuhi nikamfuata Omari, nikajua kulikoni wakati anawapeleka watoto shule. Nikamwambia kaka Omi, mbona jana hujaja kunipa mrejesho ile issue yetu? Ulifanikiwa au vipi? Umerudi tu kawa kimya. Omi akaniangalia kwa huruma sana, akatingisha kichwa kwa masikitiko, kisha akaniambia, unanisikitisha sana mdogo wangu. Umesahau nilikwambiaje? Penzi ndio nikusaidie. Ipo mjinga nini? Nadhani unijui eh? Nipe pesa zangu mpumbavu wewe. Pesa sikupi na unifanyi kitu. Ukitaka pesa zako nipe penzi, ndio pesa zako nitazituma. Utaki potea hapa na pesa upati kabisa. Kama ni ubalozini nenda kashtaki. Kama ni polisi nenda. Uwe na ushahidi wa kujitosheleza kwamba umenipa hizo hela, mpumbavu wewe. Omari akajibu na kuingia garini. Hasira zikawa zimenipanda vile vile, nikatoka mpaka juu ya varandani ilipokuwa familia. Nikamwita mama na kuanza kumlalamikia, ila alichonijibu kilinivunja moyo. Eti hawezi ingilia ugomvi wa wafanyakazi, tena taifa moja, si tumalizane wenyewe tu. Anachohitaji kwetu ni kazi tu. Kiukweli nilichoka. Haraka nikiwa nalialia nikapiga hatua kuelekea chumbani kwetu. Kufika mlango ulikuwa umeshafungwa. Nikagonga kusikilizia ndani, miguu ya kimahaba ilikuwa inasikika. Nani tena ndani anavunja amri ya sita?
Nani alikuwa anavunja amri ya sita huko ndani?